Kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa wananchi mkoani Rukwa juu ya kujitokeza kwa migogoro ya kifamilia ambayo imekuwa ikisababishwa na baadhi ya wachungaji na watumishi wengine wa Mungu kudaiwa kutowapima wanandoa hao kabla ya kufungishwa ndoa. Hali hiyo imepelekea wadau wanaohusika na masuala ya ukatili wa kijinsia na mila potofu kutoka asasi ya Sumbawanga Community Development Achievement SCODA kuingilia kati swala hilo kwa kutoa elimu kwa wachungaji, mashehe, watumishi wa serikali pamoja na watu wengine, lengo likiwa ni kutoa elimu juu ya umuhimu wa watu kupima kabla ya kufunga ndoa, kama mkurugenzi wa SCODA anavyobainisha zaidi Samuel Mwaziunga.
Leo baada ya muda mfupi inagundulika mmoja kati ya wale wanandoa ameathirika. Sasa ni vizuri kabla ya yote tuwashawishi hawa wana viongozi wa madhehebu ya kidini kabla hawajafungisha ndoa, wawe wanawashauri wale wapime kabla, alafu ndipo.
Afisa maendeleo ya jamii wilayani humo Yasinta Nkebonaki amesema hali hiyo imekuwa ikisababisha kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na migogoro ya kifamilia, kauli iliyoungwa mkono na afisa ustawi wa jamii wilayani humo Alfonsa Shirima.
Wale watu na afya zao kwa ujumla, inapelekea baada ya muda mfupi wametoka kufunga ndoa, aidha inaweza ikaja kugundulika kwa kupima tena afya baadaye, wanaumwa wote, wana maambukizi au wanaishi na virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo tunaona ukatili wa wazazi. Yaani sasa hivi kama sisi ambao tumepata hii elimu tunataka tupeleke elimu kwa jamii, kuelewesha wazazi wote, walezi wote waelewe kwamba wanahitaji kuchukua jukumu la kutunza watoto ili wasiwe wanafanywa unyanyasaji.
Kwa upande wake, mwanasheria kutoka asasi isiyokuwa ya kiserikali SCODA Jonas Chidowi amesema ni kosa kisheria kwa wachungaji kutopima afya za watu wanaofunga ndoa.
Katika utekelezaji wa swala zima la ndoa, wanapaswa kuzingatia masuala ya upimaji afya ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza ikiwemo maambukizi ya VVU.
Wachungaji kwa upande wao wamekiri kuwepo kwa adha hiyo na kusema chanzo ni utoaji wa taarifa feki kutoka kwa wanandoa husika.
Kinachochangia kwa sana ni zile tamaduni za toka mwanzo. Mwanzo kabisa wazazi walikuwa wakikubaliana pande mbili, upande wa anayeolewa na upande wa anayeoa. Wao wakisharidhiana ndicho wanachokizingatia, pasipo kuangalia nini hatima yake mbele. Kama hivi walivyokubaliana kama wazazi, athari inaweza kujitokeza kule inakuwa ni nini. Na kwa sababu hiyo imetokea mara kadhaa wachungaji kulaumika, na hasa katika kipindi hiki.
Kutoka halmashauri ya wilaya Kalambo hapa mkoani Rukwa, naitwa Baraka.